Hiyo hoja kutoka kwa wananchi au kero kutoka kwa wananchi tumeipata ndani ya serikali, lakini serikali ina nia njema sana. Niwaambie ndugu zangu wafanya biashara, tunawathamini sana wafanya biashara na tungependa kwamba wafanya biashara nao wafanye hivi, lakini kwa sasa wawe wavumilivu, wawe na kaba kidogo, kwa sababu kiwango tulichopewa cha ununuzi wa mahindi cha kuanzia ni kidogo kulinganisha na mahindi ambayo tuliyokuwa nayo. Sisi Mbozi tumelima mazao ya vyakula zaidi ya tani 1,400,000. Mahindi ndio zaidi, tumelima zaidi ya tani milioni 1, wakati mahitaji yetu ni tani 300,000 tuna zaidi. Kwa hiyo tuna ziada zaidi ya tani milioni 1 ya vyakula katika mkoa wetu huu. Sasa katika tani milioni 1 tumepewa kiwango cha kuanzia kununua tani 6,000. Katika tani 6,000 hizo ndio tumezigawanya gawanya katika vituo vyetu vitano, ambao kituo cha Ileje tani 800, kituo cha Kakozi tani 800, kule Mbeya tani 800, na hapa makao makuu ndio wakapewa hizo zilizobaki. Na katika hilo tukagawanya sehemu mbili, kuna tani 400 400 kwa ajili ya mkulima mmoja mmoja na tani 400 wakulima waliojiunga kwenye vikundi. Lengo tunataka kuhamasisha ushirika, tunataka wakulima wawe kwenye vikundi ili kuweza kuwahudumia. Kwa sababu kiwango hicho ni kidogo, ndio maana tumesema hiki kiwango ni vizuri tukawahudumia wakulima wadogo tu badala ya wafanya biashara, kwa sababu wafanya biashara wana uwezo wa kuaccess soko Mbeya, Dar es Salaam na sehemu nyingine yoyote hata nje ya nchi. Lakini hawa wakulima wadogo hawana uwezo huo, ambao nao ndio hawa ndio waliolima. Tungependa kwamba bei hizi ziwafikie wao, lakini changamoto tuliyoipata, hata hao wakulima wadogo wenyewe mzigo waliopeleka kwenye vituo vyetu ni mwingi kuliko unaotakiwa kununuliwa. Kwa hiyo utakuta kama Ileje pale wamepeleka zaidi ya tani 2,000, Kakozi zaidi ya tani 1,500, wakati zinatakiwa tani 800. Sasa katika utaratibu huo, na wote ni wakulima wadogo, ndio maana serikali kupitia wakuu wa wilaya wakasema ili kuwalizisha kila mkulima badala kuchukua kwa mmoja tu. Najua sisi mashallah tumejaliwa, kuna mkulima mwingine ni mkulima mdogo ana gunia 1,000, ana gunia 500, ana gunia 2,000. Sasa ukisema aliyokuwa mbele, maana 2,000 hizi atapima mmoja, tishia kwa watano na wengine wote wakabaki. Ndio maana ukaweka utaratibu huo kwamba ni vizuri ili kila mmoja bei hii aipate ya 500 au 450, basi angalau kuchukua kuwe na ukomo wa gunia ili wengi zaidi waweze kupata bei. Ndio maana tukasema tunaanzia na gunia 30 30 ili tuwafikie wakulima wengi zaidi badala ya kuwafikia wachache, kwa sababu wako wamewahi pale kwenye foleni. Huo ndio msingi wa maamuzi yetu.